Hadithi ya Samson na Delila ni hadithi kubwa sana duniani kote, na hii ni kutokana na inavyogusa maisha ya kiusaliti wa kimapenzi, kuvunjika kwa uaminifu, pamoja na maajabu ya binadamu aliyepewa nguvu nyingi na Mungu, kisha akaanguka katika mikono ya mwanamke mrembo. Lakini pia hadithi hii imekuwa ikiwakumbusha watu wengi juu ya kudhibiti matumizi ya kimioyo na hisia za mapenzi katika masuala ambayo Mungu mwenyewe ametuagiza kuyafanya. Hadithi ya Samson inaanza hapo kale, wakati wana wa Israeli wakiwa chini ya utawala katili wa Wafilisti, ambapo watu hawa waliishi kwa tabu sana na mateso. Hapakukuwa na huruma kutoka majeshi ya Wafilisti. Ndipo malaika wanatangaza kuzaliwa kwa mwanaume Mnazareti atakayezaliwa na nguvu za ajabu kutoka kwa Mungu ili kufanya kazi yake katika taifa la Israeli. Mimi naitwa Calvin Tija na hii ni Simulizi Dhahiri. Sasa tuanze ka Samson anazaliwa na kuwa mtu mkuu sana na mwenye nguvu za ajabu. Kutokana na hilo, Samson anaanza kupenda wanawake hovyo. Siku moja alipokuwa katika sehemu inayoitwa Timna, anapendana na mwanamke Mfilisti kinyume na mpango wa Mungu. Samson anafika mbali zaidi na kutaka kumwoa mwanamke huyo Mfilisti bila ya kujali ushauri aliopewa na wazazi wake pamoja na wazee wenye hekima kutoka katika kabila lake. Samson anamuoa mwanamke huyo Mfilisti. Wakati wa sherehe za harusi, binti huyo pamoja na viongozi mbalimbali wa Kifilisti wanamdhihaki na kumfanyia dharau. Samson anawapa kitendawili kuhusiana na simba aliyemuua hapo siku za nyuma alipokuwa akienda kwenda kumchukua mwanamke huyo ambaye ni Mfilisti aliyemuoa, na akawaeleza Wafilisti hao waliomletea dhihaka, endapo akishindwa kutegua kitendawili hicho, basi watamlipa mavazi 30 na zaidi. Endapo akiweza atawalipa mavazi 30. Lakini kabla siku 7 zijatimia, watu hao Wafilisti wanamfuata mke wa Samson na kumtishia kuwa ambembeleze mmewe atoe jibu la kitendawili hicho, la sivyo watamuua kwa kumchoma na moto, yeye pamoja na baba yake pamoja na nduguze. Mwanamke huyu anambembeleza Samson, naye anatoa siri ya kitendawili hicho. Mkewe huyo anawapelekea siri hiyo Wafilisti,